7 mwaka 2022, tunasema Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Maonyesho haya yanaratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, na leo kama unavyotazama hiki ndiyo kilele, yani hii ndiyo Sabasaba kwa mwaka huu. Nini tukupeleke? Unataka nini? Hem, tukupeleke kwa wadau wetu mbalimbali waliojikita katika mabanda mbalimbali yaliyopo katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere, Kilwa Road jijini Dar es Salaam, kuona kile ambacho wanakifanya kwa ajili ya mahitaji yako wewe Mtanzania. Mimi ni Godfrey Kusolwa na mwenzangu ni Jackson Sakiete. Twende kwenye mabanda nikupeleke tujionee ladha ya msimu huu.
Na mtazamaji, tunakwenda ukingoni mwa maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba, na katika banda hili la Wizara ya Fedha na Mipango hii leo tena nimekuja na hapa nakutana na mhasibu mkuu wa serikali, si mwingine ni ndugu Leonard Mkude, na kwenda kuzungumza naye tujue shughuli zake ni zipi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Shughuli za mhasibu mkuu wa serikali ni nyingi, kama jina lilivyo, ni ile cycle yote ya kihasibu, kuanzia miamala inapoanzishwa mpaka inavyoisha. Sasa kwa maana ya kiserikali tunashughulika na shughuli zote ambazo zinajumuisha matumizi ya serikali, toka pale kunapokuwa na idhini, kugawa pesa katika wizara na taasisi mbalimbali za serikali, lakini hilo ndani yake linajumuisha pia kuangalia cash management ya nchi na kufanya forecasting kwa ajili ya kupanga umuhimu wa matumizi katika maeneo mbalimbali ya kiserikali. Lakini sambamba na hilo ambayo tunasema ni malipo, tunashughulika na mfuko mkuu wa serikali. Ndani ya mfuko mkuu wa serikali kuna huduma za serikali na deni la taifa. Katika huduma za serikali tunalipa na kuwahudumia viongozi waliotajwa kikatiba, wote wale waliotajwa pamoja na viongozi wa siasa, wale wote tunawahudumia. Tunalipa deni la taifa inapofikia upande wa kulipa, jukumu la kulipa vitu vyote vinavyohusiana na deni la taifa, hiyo ni kazi ya mhasibu mkuu wa serikali. Sambamba na hilo tunashughulika na pension. Hii pension tunayozungumzia kwa sababu kuna pension kwa ajili ya sekta binafsi, hiyo inashughulikiwa na NSSF. Kuna pension ya watumishi wa umma inashughulikiwa na PSSSF. Lakini sasa hii pension tunayozungumzia iliyo chini ya mhasibu mkuu wa serikali ni pension inayohusu pande mbili. Moja, watumishi wa umma ambao hawako katika mpango wa kuchangia pension, wameainishwa katika sheria mbalimbali za nchi hii. Lakini ikumbukwe kabla ya mwaka 1999 kulikuwa hamna mfuko wa pensheni kwa maana ya serikali kuu. Ndipo ilipotungwa sheria namba 2 ya pension ya PSPF ya mwaka 99. Sasa kabla ya hapo wale watu wote wanaohusika na hiyo ambao hawakuwepo kabla ya hapo, wale wote wako katika coverage ya hazina. Kwa hiyo tunapozungumzia pension ya hazina tunazungumzia hayo makundi mawili, wale hawachangii kisheria, lakini pia na hao waliokuwepo kabla ya sheria namba 2 ya mwaka 99 ya PSPF. Lakini sambamba na hayo tunashughulika na ile arm ya udhibiti wa local government. Ni sehemu ya mhasibu mkuu wa serikali. Tuna kitengo cha local government, kwa hiyo monitoring and evaluation yote ya local government inashughulikiwa na mhasibu mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunapata taarifa tunavogawa zile pesa za elimu bure kwa madiwani, ile ni jukumu la mhasibu mkuu wa serikali na taarifa tunawapa kila mwezi. Lakini pia kunapokuwa na misamaha ya kodi ya magari ya watumishi wa umma na wale wote wanaostahili, waheshimiwa wabunge na kadhalika, ile inalipwa na ofisi ya mhasibu mkuu wa serikali. Lakini pia kuna kitengo cha mikopo kwa ajili ya watumishi wa umma, ile nayo iko chini ya mhasibu mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunalipa kwa watumishi ambao wenye sifa wanaokopa, lakini wale ambao wanaiomba serikali kwamba iwasaidie katika kukusanya mikopo, mabenki na taasisi mbalimbali za fedha, huwa ni jukumu la ofisi ya mhasibu mkuu wa serikali, linawasaidia kukusanya kupitia kukata kwenye mishahara yao na tunawapatia. Kwa hiyo huwa tunaingia katika makubaliano maalum kwa ajili ya kuwasaidia hiyo kazi. Lakini sambamba na hilo tunatoa miongozo, tunaratibu masuala yote yanahusu sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kifedha. Tuna ofisi ya mhasibu mkuu wa serikali ndio inaratibu. Of course mambo ya kisheria kuna wadau wa kushirikiana, hususa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo hilo lote liko chini ya mhasibu mkuu wa serikali. Lakini pia hii ni nchi huwa tunahitaji taarifa za kihasibu zenye sura la kitaifa. Sasa kwa mantiki hiyo, ofisi ya mhasibu mkuu wa serikali huwa ndio inafanya coordination ya utengenezaji wa hesabu za majumuisho. Tunavyozungumzia hesabu za majumuisho ni hesabu ambayo za serikali yote kwa ujumla, ambayo utazungumzia serikali kuu, agency zote za serikali, serikali kote ambako imewekeza hisa kupitia kwa msajili wa hazina, mashirika ya umma. Sasa yale mahesabu yote yanajumuishwa kutengeneza hesabu za nchi. Kwa Kiingereza wanasema consolidated accounts. Zile zinatengenezwa kwa mhasibu mkuu wa serikali na ndio zinatoa picha ya kitaifa. Na ile picha ya kitaifa mwenendo wake na mwelekeo inayotoa huwa inatumika na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kutoa picha ya kitaifa anapowasilisha taarifa yake ya ukaguzi ya mwaka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sheria inavyohitaji. Lakini kwa ujumla majukumu ni mengi sana kwa kweli. Tunahitaji siku au somo katika kuyaweka, lakini kwa muktadha wa muda kwa ujumla katika picha pana, hayo ndio majukumu makuu ya mhasibu mkuu wa serikali ukijumuisha pamoja na kusimamia fani ya uhasibu na vyombo vyote vya kihasibu vilivyo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Labda Mhasibu Mkuu, ukiwa kabla hujaendelea, tunapokwenda kwenye swala lingine kwamba umegusia masuala ya pensheni pia yako chini ya Mhasibu Mkuu ambao umeidadavua vizuri sana. Hebu tuiangalie hii pensheni ambayo iko chini ya ofisi yako ya Mhasibu Mkuu. Ni wao watu wa pension, tukiangalia mfano huko taasisi binafsi na nini, tumekuwa tukiona wakiwa na changamoto labda ya kucheleweshewa pensheni zao na kadhalika. Huku kwenu hali ikoje na ni changamoto gani mnakutana nazo katika kutoa pensheni kwa watumishi ambao tayari wameshamaliza muda wao?
Labda ningezungumzia kwanza historia ya pensheni kwa sababu watu wengi hawajui na kuna watu wengine inawezekana wao katika mfumo wa pensheni lakini hawajui. Pensheni ni kama tawi mojawapo la social security. Na hii imekuwepo miaka mingi toka enzi za mababu na mababu. Watu walikuwa na taratibu zao za social security. Mathalan, wana taratibu, mtu akifa tunachangiaje, yakitokea majanga tunafanyaje, na hata sasa hivi mitaani kuna vikoba na nini. Hizi zote ni form za social security. Sasa kwa Tanzania hizo zimekuwepo, lakini urasimishwaji rasmi wa pension umeanza wakati wa utawala wa Mwingereza. Kwa hiyo naye ndio akaleta ile. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, tumekuwa nayo sisi, acha ile ya PSSF na ile na NSSF, hii nyingine inashughulikiwa na hazina. Labda hilo watu walielewe, kuna huo kuna hiyo separation. Lakini tofauti kati ya hii pension iliyo chini ya mhasibu mkuu wa serikali na zile nyingine ni kwamba hii inahusisha wasiochangia, ile wanaochangia, hiyo ndio tofauti. Lakini taratibu, aina za mafao, kikokotoo na nini kote inafanya kazi vile vile.
Ni vile vile. Sawa. Labda Mr. Leonard, mikakati gani mnayo sasa kuona kwamba mnafanya maboresho zaidi katika ofisi yako, tunapo hata tukikutana tena mwakani kwenye sherehe kama hizi tuone kuna vitu fulani tena vimeshaongezeka. Mikakati ikoje kwenye ofisi yako?
Mikakati iliyopo, kwanza tumefanya zoezi la uhakiki ili kuondokana na wale watu wanaotapeli watu. Tumesikia utapeli umeongezeka kwa ajili ya wastaafu. Tumefanya uhakiki, tumerekebisha database, tumebaki na wastaafu wasiofika 12,000 ambao nao tukisha wahakiki tutawarudisha kwenye daftari la pensheni. Lakini pia tuna move kutoka katika utendaji wa kutumia manual tunakwenda kwenye elektroniki. Tumeanza kuyaingiza mafaili yote ya wastaafu katika njia za kielektroniki, lakini tumetengeneza workflow ya mfumo wa elektroniki ambalo unaweza ukaliona faili popote pale lilipo, unaweza ukalitrack. Sasa hizi taratibu zote zikiisha, tunazungumzia matapeli watapungua na muda, tunasema processing time kwa ajili ya mstaafu utakuwa mfupi sana tofauti na zamani ilivyokuwa. Hiyo ndio dira tunakoelekea. Nadhani baada ya mwaka, nadhani ndani ya mwaka mmoja Tutakuwa tumeandika historia mpya katika pension ya serikali. Itakuwa mtu amelogin leo, taratibu zikikamilika ndani ya muda mfupi imekamilika na taarifa zote zitakuwa mkononi. Hiyo ndio dira ya serikali, huko ndiko tunakoelekea. Muda sio mrefu hayo mapinduzi mtakuwa mmeyaona tayari yataanza kufanya kazi.
Tunapokwenda kumaliza mazungumzo yetu katika banda lenu hili la Wizara ya Fedha na Mipango, nini wito wako sasa kwa jamii na Watanzania kwa ujumla ambao kimsingi wanakutazama sasa hivi kwenye maonyesho haya ya 46 ya Sabasaba?
Watanzania wajue kwamba pension iko vizuri, wawe na uhakika na pensheni yao. Lakini pensheni ni kama ilivyo taratibu za kibenki, kuna taratibu za kufuatwa. Wito wangu wale ambao hawajahakikiwa wajihakiki, tuweze kuwatendea haki, waweze kupata mafao yao au stahiki zao kwa wakati. Lakini pia la mwisho, japo sio kwa umuhimu, waepuke matapeli. Huduma za pension zinapatikana Wizara ya Fedha na Mipango na katika hazina ndogo zote zilizozunguka nchi nzima. Kwa hiyo kama una shida yoyote, usisikilize simu ya mtu, fika katika hazina ndogo yoyote iliyo karibu na wewe, utapata huduma kwa ufasaha na kwa wakati. Nashukuru sana.
Haya, mtazamaji, kwa na mhasibu mkuu hapa wa serikali Bwana Leonard ambaye tumezungumza naye mengi sana na naamini kabisa umejifunza mengi katika haya. Kubwa zaidi kwenye pensheni pale tulipagusa ili kidogo muweze kupaelewa, naamini mmepapata vizuri na kufahamu shughuli ambazo anazifanya. Mimi naitwa Jackson Sekiete, asante kwa sasa. Tuelekee katika banda lingine tuone nako huko kuna nini kwa sasa.